From the bottom of my heart, kutoka ndani ya moyo wangu na kupongezeni kwa jambo hili kubwa. Mnafanya kazi nzuri sana. Wito wangu kwenu, tuendelee kuulinda msitu huu, tuendelee kuuhifadhi msitu huu, ili watakaokuja baada yetu waje washuhudie uwepo wa msitu huu, lakini pia waendelee kufaidika. Mkurugenzi, mimi naomba leo nikupe maelekezo. Lazima tufanye kazi kwa kupimana, lazima tufanye kazi kwa kupimana, na yule atakayefanya kazi vizuri lazima apewe zawadi. Wanafanya kazi vizuri, kwa nini wasipongezwe? Huu msitu tungeuacha bila kuulinda, bila kuuhifadhi, sasa hivi tu hapa kusingekuwa, kila mtu angetaka ajenge hapa. Kwa hiyo tunakwenda kugawa uniform hizi kwa ajili ya kuendeleza, kulinda na kuhifadhi msitu wetu. Kwanza kila mtu atajua kwamba pale kuna mtu. Ukivaa tu uniform, wale waharibifu wanajua kwamba kuna mtu pale, pale kuna ulinzi, pale wenyewe wapo. Tungekuja hapa kila mtu na shati yake na suruali yake, mwingine kavaa hivi na hivi, tukiingia hapa hakuna mtu ambaye atakuwa na heshima ya hili eneo, lakini akiona watu wamevalia vizuri na uniform anajua wenyewe wapo na pale pahala panalindwa na panahifadhiwa.
Hatufanyi kazi kwa sehemu moja, tunashirikiana na Jozani na Jambiani Muyuni. Kwa hiyo harakati inayofanyika hapa tunafanya patrol pamoja na Jambiani Muyuni. Kwa hiyo kupatiwa kwa uniform hizi, mheshimiwa, naona kutawasaidia sana katika utambulisho wa wao kutokana na zile harakati zao wanazofanya, lakini pia kwa upande wa watembezaji watalii na wao pia kama nilivyosema tuko nao, na ni moja kati ya utambulisho wao uniform, na kujenga uaminifu zaidi kwa watalii, kwa sababu mtalii anapomuona mgeni hana uniform, basi kwake kidogo anatia shaka kwamba huyu je, ni kweli mfanyakazi wa hapa au sio? Kwa hiyo kupatiwa uniform itakuwa ni moja kati ya utambulisho muhimu kwa wao na kuwapa wao ule moyo wa kufanya kazi kwa kujituma na kujiamini kwamba sisi ni wafanyakazi wa Hifadhi ya Taifa Jozani.
Idara kwa sasa, kitu kikubwa ambacho tunaomba zaidi wao wanakiboresha ni kuhakikisha kwamba kuna nguvu ziende, yani ziweze kuelekezwa katika suala la usimamizi wa hifadhi wa mazingira, lakini pia masuala ya kuwa ni uajiri wa watu ambao wanatakiwa kuja kufanya hifadhi ya taifa Jozani, lakini pia suala la taaluma, kwa sababu kila kitu kinahitaji elimu. Kwa hiyo kama idara itatoa msukumo katika suala la kutupatia elimu, basi tutajisikia tukiwa kama kwamba tuko zaidi kama ni wafanyakazi, kama ambavyo hivi sasa tumekuwa tukijisikia.